Yeah, mi nadhani Simba tu hawakuwa tayari kuendelea na Mohamed Hussein sababu yani kama mko tayari kuendelea na mchezaji and then inakuwaje mpaka mkataba unaisha kabisa, anabakia free agent ndo mnaanza kuzungumza, kitu ambacho ni kama Simba wao kumbakisha ilikuwa ni kama hawahitaji sana. Is either ndo maana maybe labda inawezekana walimwekea ofa ya chini ambayo yeye kwake anaona ni kama haikuwa inamtosheleza ili aweze kuongeza mkataba mpya. So wao kushindwana, mi nadhani kama ilivyozungumzwa ni kwenye maslahi, lakini pia sidhani kama Simba walikuwa na mpango wa kuendelea naye maybe kwa misimu kadhaa, labda miaka miwili mitatu inayokuja, kwa sababu kwa taarifa ambazo nazo mimi ni kwamba Simba walipropose kumpatia contract ya mwaka mmoja, wakati mwenyewe alikuwa ana demand miaka 2 na pesa ambayo alikuwa anaitaka yeye. Kwa hiyo Simba maybe ni kama aliona ataspend hela kubwa sana kwa mchezaji ambaye yani labda kwa misimu kadhaa ijayo hawezi kutoa performance ambayo alikuwa anaitoa kwenye miaka iliyopita, though tumemshuhudia mara kadhaa performance yake ikiwa consistent kwenye msimu baada ya msimu, lakini labda wameona wataspendi hela nyingi zaidi, so ni bora waingie sokoni kumtafuta mrithi ambaye anaweza akaja akacover lile eneo na so far kufanya hivyo inakuwa ni risk kwa sababu umeondosha mabeki wako wote wawili kwenye eneo la mlinzi wa kushoto and then means yani that means ni kama team inabakia sasa haina tena namba tatu mwingine, si ndio? Kwa hiyo inabidi uingie sokoni utafute fullbacks wawili, kwa maana ya atakayekuwa anaanza na backup yake. Sasa kitu ambacho ni risk zaidi, kwa sababu kwenda kutafuta players wawili wa position moja kinakuwa ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu yani lazima kwanza utalazimika uwasaini wote, si ndio? Sasa hiyo gharama ya signing fee na nini na kuja kulipa mishahara wote is either labda ungeamua kuchukua hiyo pesa na kumwongeza mkataba Mohamed Hussein, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye upatikanaji wake umekuwa ni sio wa mashaka, kwa maana una uwezo wa kumpata kwenye msimu mzima na akacheza vizuri hata kwenye mechi zote. Kwa hiyo.